Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kumalizia pati ya mwisho ya gauni letu aina ya blouson ambayo itakuwa ni jinsi ya kushona gauni hii. Tumeshakata part 1 na part 2. Basi tuanze pamoja. Basi wapendwa, kama mnavyoona nimevigeuzia hivi vipande vyetu vya juu kama hivi. Kifuatacho tutachukua hivi vipande sasa ili kuweza kuvishona, ambapo tutashona kama ifuatavyo. Hiki kimoja kitakuwa ni cha upande huu na hiki cha pili kitakuwa ni cha upande huu wa pili. Kwa hiyo tutashona kama ifuatavyo. Tutaweka alama hapa katikati kama hivyo. Naona, ngoja tulinganishe vizuri kabisa. Hapa ndo kati. Alafu na hapa pia tutakwenda kuweka alama kati. Kati ni hapa. Alafu tutakapokwenda kushona sasa, tunatakiwa tushone hivi hapa kati na hapa kati. Naona tutatengeneza marinda, tutazungusha kote marinda mpaka patoshe. Au kama unaona utapata shida, utapima hii sehemu kwa upande wa mbele hivi. Kutoka hii sehemu kuja hapa ni 3.5, na kutoka hapo kwenye 3.5 mpaka huko ni 11.5. Kwa hiyo tukitengenezea hiki marinda ya kuvuta yaishie kwenye 11.5. Kwa hapa yaishie 11.5, lakini kwa huku pia huu upande na wenyewe tupime tuone ni ngapi. Hapa ni 3.5. 3.5. Na huku ni 12. Kwa hiyo huku ni 12 na huku ni 11.5. Kwa hiyo tutatengeneza marinda ya kuvuta. Unaweza ukavuta kwenye cherehani au ukatengeneza kwa mkono kama ambavyo mimi niko nafanya hapa. Basi baada ya kuweka marinda hivi kama mnavyoona, marinda kote kote na katikati yetu ni hapa. Tutarudi sasa kushona. Utaanzia hapa kati. Ngoja tupime tuhakikishe. Tuhakikishe kama hapa kuna 11 kuanzia hapo kati, 11.5. 11.5 ipo, kwa hiyo hakuna wasiwasi. Tutaweka hivi, au unaweza ukaamua ukaanzia sehemu yoyote, badala ya kuanzia hapa kati ukaanzia huku, kwa sababu si umepima. Naona anza kushona kama ifuatavyo. Baada ya kufika hapa kati, tutaendelea tena mpaka mwisho, lakini inabidi tuhakikishe kama huku tuna 12.5 ili kisiweze kutuzidia. Hapa kinazidi kama nusu inchi, kwa tutahakikisha tutakuwa tunavutavuta marinda ili aje kutoshea. Kama hivi tumefika mwisho. Kwa hiyo ukifungua itakuwa namna hii. Naona haijakaa sawa kwa sababu tumetumia mkono kushona. Basi ngoja nikashone na cherehani huku nizungushe kote, na kipande cha pili nitafanya hivyo kisha nionyeshe. Basi wapendwa, kama mnavyoona vipande vyetu vinavyoonekana hapa viko namna hii. Hiki ni kipande cha kwanza na hiki ni kipande cha pili. Kwa kitakachokwenda kufanyika hapa, baada ya hapa tutakwenda kuunga kwa mbele namna hii. Tutasogeza huku, tutachukua na hiki, tutakwenda kuunga kwa hapa, yaani huku utakipinda tu vizuri mwisho hapa, Na hii sehemu. Kwa hiyo utaangalia wewe unataka shingo yako ianzie wapi kuonekana. Kwa mfano mimi kutoka hapa juu pima mpaka kwenye 6.5, na hapo kwenye 6.5 nitapaunga mpaka chini. Basi baada ya kuunga kwa mbele, tumeunga namna hii kwa mbele kama mnavyoona hapa. Kifuatacho tutakwenda kuchukua kipande chetu cha chini. Tumeshakikata video ambayo imepita.
Hichi ni kipande cha mbele cha chini, tutakwenda kukatia laini fupi tu.
Tutakwenda kuanza kushona kipande chetu cha mbele ambacho tumekiunga namna hii. Ikumbukwe humu wakati unashona utakuwa unaweka vilinda vidogo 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 mpaka vitoshee kiuno chetu hiki. Kwa hiyo hiki kipande chetu cha chini, kwa sababu tunataka tukiunge hapa, naona. Kwa hiyo tutakiweka kwa hivi, naona. Utaweka kwa hivi juu kama nilivyoweka mimi hapa, alafu hiki cha laini utakiweka kwa ndani hapa. Yaani ninachomaanisha ni kwamba hiki cha laini kitakaa kwa ndani hivi, alafu hapo utakuwa unaweka vimalinda huku na shona, vimalinda huku na shona, vimalinda huku na shona, na baada ya hapo hiki cha juu cha chini utakiweka kwa juu hivi, halafu na chenyewe pia utashona kuanzia huku mpaka mwisho. Basi baada ya kuunga kipande cha chini cha mbele pataonekana hivi, pataonekana namna hii, tumeunga hivyo, na huku ndani ndio hii line yetu ambayo tumeungana nayo. Kwa hiyo tutakwenda kuunga na vipande vya nyuma kama ambavyo tumefanya kipande cha mbele. Unga vipande vyetu hivi vyote tutaviunga kwa chini kama ambavyo tumeunga cha mbele. Okay wapendwa, kama mnavyoona, na vipande vya chini tumeunga kama mbele, huku ndo ndani na huku ndo nje. Kwa hiyo kitakachofuata tutakwenda kuunga kwa pembeni. Kuja tuweke hivi. Kwa hiyo utaanzia juu, utaanzia kwenye mkono huku. Utaanzia kwenye mkono, utashona, utashona. Utakuja na hii sehemu utashona. Utashona mpaka hapa. Halafu utaendelea kushona. Utaendelea kushona. Utashona mpaka mwisho. Na upande wa pili tutafanya hivyo. Basi wapendwa, baada ya kuunga pembeni, tutarudi huku mgongoni namna hii. Namna hii, naona. Kwa hiyo huku utaachia sehemu ya zipu utakapoweka zipu itakapoishia. Halafu baada ya hapo utashona huku mpaka mwisho. Ukishashona mpaka mwisho, tutapinda. Tukimaliza kupinda, tutajaribishia gauni yetu.